Mwaka mpya huwa na mambo mapya, na makala ya Wosia Wangu na Njenga Mbugua yamerudi ikiwa bora na ya kupendeza. Sasa tutakuletea Kiswahili Vijijini, swali likiwa ni je, unaifahamu Kiswahili? Zidi kutegea Wosia Wangu kila Jumapili saa 8 kasorobo na Kiswahili Vijijini kila Jumatano saa 8 kasorobo. Wasiliana nasi kupitia mitandao ya kijamii Facebook na Twitter @BrianNjenga, YouTube @ChimbukoTV. Tujenge kizazi cha sasa.
Naam, hujambo mtazamaji na msikilizaji wa Chimbuko TV, makala murwa zaidi ya Wosia Wangu na Kiswahili Vijijini. Hii leo swali ni moja, unajua Kiswahili? Na leo kifaa ni kimoja, ni kifaa kinachotumika kuchonga penseli, hasa wakati huu wanafunzi wamerudi shuleni, na ni kitu ambacho kila mmoja wetu amekitumia kwa wakati mmoja au wakati mwingine. Kwa shule za kiufundi wanatumia kuchora, shule za upili wanatumia kuchora, shule za vyuo vikuu bado wanatumia kuchora. Swali ni je, penseli ikiisha wanatumia nini kuchonga? Kwa lugha ya Kimombo ni sharpener. Je, kwa lugha ya Kiswahili ni nini? Tuweze kuona.
Jina langu ni Dennis Kariuki na sina uhakika haswa chombo hicho kinaitwa vipi, lakini naweza sema kichongeo.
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 Kwa majina naitwa Kelvin na mimi nikidhani sharpener kwa Kiswahili na nikidhani kabisa nitadhani ni shapenari.
Mi naitwa Timothy Yegon. Kwa ukweli nimeitumia kifaa kwa muda, lakini sijaijua jina yake, lakini naweza sema inaitwa Sharpener. Sharpener, hivyo ndo najuanga jina yake.
Kwa majina mimi ni Peter Mwema, mimi ni mtangazaji na vile vile mwanafunzi pia. Wajua lazima masomo tuweze kuhakikisha kwamba umeweza kusoma. Kwa hivyo pia mimi ni mwanafunzi. Kusema kweli ama kwa hakika kifaa ambacho umesema, nadhani kwa mtazamo wangu tu kinajulikana kama vile kinono. Shanipata? Kwa sababu ninapoweza kukumbuka vile mwalimu wangu wa Kiswahili alivyonifunza, alikuwa anatueleza baadhi ya hivyo vyombo, kwa sababu alikuwa anazitumia sana wakati wa kusoma. Kwa hivyo nadhani ni kinono, ama kwa watu wengine ambao wamekulia kule pwani katika sehemu fulani ya Wamaragoli wanakifahamu kama cherehe. Shanipata. Lakini kwa kikubwa Waswahili wanachokifahamu kwa jumla kinajulikana kama vile kinono.
Naam, ni majibu mikiki mikiki tumepata kwa wanakijiji mbalimbali na jibu sahihi la swali letu. Kumbuka swali letu lilikuwa sharpener ni lugha ya Kimombo, Kiswahili ni nini? Kwa hivyo lugha sahihi ama jibu sahihi ya swali hilo ni kinono. Wengi watasema cherehe, lakini jibu ni kinono. Naam, yamekuwa ni makala murwa zaidi ya Kiswahili Vijijini wiki hii. Tupatane wiki ijayo kwa maswali na makala moto moto kutoka hapa Chimbuko TV, nyumbani kwa mifumo ya historia na mifumo ya kusoma Kiswahili. Jina langu ni Njenga Mbugua.